Mtazamaji wa MwanaHALISI, hivi sasa tumekutana na baba yake mlezi na Nemes Raymond Tarimo na tutazungumza naye machache hapa. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwa msiba.
Nashukuru sana na nyinyi poleni pia.
Asante sana. Wewe ni baba mlezi, labda utupatie historia yake kidogo Nemes na namna ambavyo wewe umeishi naye.
Ya, mimi nimeanza kuishi na mamake Nemes wakati Nemes akiwa na miaka 2. Nemes alikuwa ni mpole alafu mtundu mtundu wakati ule bado kijana. Lakini hakuwa na tabia zile ambazo za kuudhi watu wala nini. Ni mpole mpole fulani, anajikaa peke yake, anajitenga tenga, yuko mtu wa namna hiyo. Kwa bahati nzuri alipokuwa kwa kidogo tukamtafutia shule primary school Tosamaganga. Baada kutoka Tosamaganga akafaulu mwenyewe kwenda Bagamoyo Secondary School. Baada tulipoona kwamba yuko mbali, mimi na mama yake tukakubaliana kwamba tumhamishe. Tukamrudisha Makongo Secondary School. Basi pale Makongo alipokuwa yuko kidato cha 3, mama akafariki. Tukatoka na mama tukaja tukamhifadhi kule kwao Tukuyu, nikarudi nikabaki na Nemes. Alipomaliza O level, bahati nzuri au bahati mbaya hakuweza kuperform vizuri. Nilichofanya mimi nikamuuliza unasemaje bwana? Akasema oh, mimi nahitaji kusoma. Basi nikamuingiza CBE, akachukua certificate ya biashara, nikamsomesha diploma, akamaliza diploma akachukua degree. Alipomaliza degree 2016 akaja akaniambia, baba nimemaliza, anatafuta kazi. Akapata kazi kwenye ofisi moja ya Panone. Kuna Wachaga fulani nafikiri wanauza mafuta hapa Tanzania, Panone. Kafanya pale, tukawa tunawasiliana. Baada kama mwaka hivi akanifuata. Akaniambia, baba mimi nimepata scholarship ya kwenda kuchukua masters. Wapi? Urusi. Nikamwambia kama ni kusoma well and good, nenda. Basi tukaishia hapo. Kweli ilipofika mwezi wa 12 nafikiri ilikuwa kwenye, nimesahau, lakini nafikiri miaka miwili mitatu iliyopita, akawa ameondoka. Akakaa huko, baada ya mwaka mmoja akarudi. Aliporudi nikamwona kidogo kama amefifia fifia kiafya. I don't know kama ni kwa sababu ya elimu au ni nini. Nikamuuliza mbona umekonda konda kidogo? Akasema unajua tena baba shule na nini. Nikamwambia kama ni shule tu basi haina shida. Lakini mwenyewe kiafya uko vizuri? Niko vizuri. Ila nilikuwa nafanya fanya kazi pale Urusi, nilikuwa nafanya fanya kazi kwenye casino moja hivi. Nikamwambia sawa, wanakulipa vizuri. Akasema kiasi sio mbaya. Basi tukakaa tukaongea. Mimi nilikuwa nakaa Kisarawe, yeye yuko hapa. Akanifuata tena Kisarawe, akaniambia baba mimi nakaribia kuondoka. Nikamwambia sasa unaenda kufanya nini? Akasema nakwenda kule kuna vitu vyangu naenda kumalizia afu nitarudi muda sio mrefu. Nikamwambia basi sawa. Basi tukakaa tukapishana kama miezi miwili mitatu, sikuwa na taarifa zozote. Bahati nzuri mamake mkubwa akanipigia. Bwana unajua una habari za Neme? Nikamwambia habari za Neme. Nasemekana kule amekuwa kama na tatizo hivi la kiserikali kule Urusi. Nini tena? Ameshikwa, amefanyaje? Akasema anahisiwa kwamba kuna kitu chochote ambacho sio cha kawaida amekifanya. Kwa hiyo sasa hivi kwa wapi? Yuko nje. Kwa hiyo tunafanyaje? Tumsaidie. Lakini kumbe by the time napewa hiyo ujumbe, mtoto alikuwa tayari ameshakuwa yuko nani? Ameshachukuliwa kuwekwa ndani.
Kuweka ndani.
Ameshakuwa sentenced tuseme miaka 7. Sasa miaka 7.
Alihukumiwa miaka 7. Okay.
Mimi nikapiga simu kwa nani, balozi wetu. Alikuwa wakati huo mama mmoja hivi akanipokelea. Nikamwambia mimi ni babake Nemes, una habari yote Nemes kweli? Akaniambia ni kweli, ila mimi siwezi kuongea mengi na ku connect kwa rafiki yake. Kweli nikafungua video call, nikaongea na yule rafiki yake, nikamkuta amelala kwenye kitanda. Baba mbona umechelewa? Neme ameshahukumiwa. Nikamwambia da, basi sawa, hata mimi sina muda mrefu, nimepata hizi taarifa kutoka kwa mama mkubwa na siku 4. Basi haya haya. Akasema kwa hiyo possibility yote kumsaidia inashindikana. Akasema haiwezekani tena. Basi kwa tumetulia sasa. Baada ya muda kama miezi 4 5 imepita, akatoka akanipigia. Baba vipi? Akasema baba bwana mimi mbona niko nje tu. Nikamwambia uko nje? Kwa hiyo hiyo shida nilosikia kwamba wewe umepata matatizo. Baba walikuwa watu waongo bwana, wanasema sema tu uongo. Mimi sina shida yoyote, niko safi tu. Sawa. Ila tuongee basi. Akakatisha. Tukakaa, akanipigia baada ya mwezi. Vipi salama baba? Kwema kwema. Bana baba, mimi unajua sasa hivi nimepata mtu mwingine wa casino. Nimepata tajiri mwingine wa casino, sio yule wa mwanzo.
Sawa basi vizuri.
Wakati huo anaendelea na masomo.
Naona kama mwaka ulishapita, mwaka masters mwaka mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa umeshapita mwaka huo. Kama umeshapata kazi, kwa hiyo unafanyaje? Sasa hakunieleza ukweli. Ananiambia nimepata kazi lakini nakwenda Ukraine. Mimi nikamtania. Nikamwambia wewe acha ujinga wewe. Ukraine kuna mabomu huko. Wewe hujui mabomu? Sema baba nyinyi mnajua nini? Nyinyi si mko huko hamuoni ya huku? Sisi tulioko huko ndio tunajua kila kitu. Unaona? Basi nikamwambia sawa, lakini be careful kwa sababu huko mabomu wenzetu wako latest sana, wana mambo yao ya kisasa, unaona? Sije kakudhuru. Akasema usio na wasiwasi baba. Basi alipokwenda basi tena akanitafuta. Vipi? Safi safi, salama salama, kwema. Baba mimi sasa hivi sina muda mrefu, mwezi wa 3 narudi. Nikamwambia basi hamna tabu, karibu. Utatukuta kama ukitukuta hayo haya, ukitukuta tumekufa sawa. Tukaishia hapo. Basi kukawa na ukimya mrefu. Baada ya hapo ndo dada yake binamu ananipigia simu, ananiambia mjomba, una habari kwamba Deme amefariki? Mwezi wa 12. Kafariki lini? Hakuniambia muda. Lakini baadaye nilipowasiliana baada ya kupata taarifa hizo nikapiga simu tena kwa mabalozi kule. Balozi akaniambia huyu bwana mbona amekufa toka tarehe 10 mwezi wa 10 tarehe 24. Hey. Basi kwa kweli mwili wangu ukanyong'onyea sana. Nikawa nimekuwa mpole sana. Sikiliza. Kwa hiyo kuna utaratibu gani, atarudishwa au vipi? Unaona, akasema yeye ndio tunahangaika hangaika, tutakujulisha. Watu wa embassy wananiambia hivi. Basi nimekaa kweli, procedure zimekwenda mpaka tumetoka sasa hivi kupokea mwili kwa kweli.
Pole sana.
Asante sana.
Taratibu zake za kuamua kujiunga na chama ilikuwaje?
Chama hichi cha kupigana.
Cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Kwa kweli hakunihusisha kwa sababu mimi siko huko. Mimi ni mtu wa CCM.
Kwa hiyo ulikuja kushtukia tu kwamba
Na ila aliniambia bwana mpinzani wake.
kwa hiyo wewe mpinzani mwenzie hukutaka hata kumsikiliza.
Wala sikutaka, sikuwa interested kwa kweli. Ila aliniambia bwana, mimi nataka kugombea ubunge. Haya bwana, akarudi akahangaika hangaika si na nini, akapigwa chini. Alipitwa siku kwa kura 20, nikamwambia pole, ndio mambo ya uchaguzi zilivyo. Basi tukaishia hapo.
Sawa sawa. Na wakati wa kujiunga na lile kundi la Wagner ambalo lilimchukua kwa maelezo kwamba alikuwa mahakamani, alikuwa gerezani, likamchukua kwa lengo la kwenda kupigana Ukraine, ili akifanikiwa tu basi linamwezesha ili awe huru kutoka gerezani. Hilo taarifa zake zikoje?
Kwa kweli hilo sikuwa na taarifa nazo kabisa kabisa, na wala hakunifahamisha. Nimekuja kuchukua hizo habari za Wagner baada ya kuwa nimeongea na balozi zetu baada ya ameshakufa sasa. Ndio akaniambia, unajua Warusi wanakwenda kwenye ma prisons, wanakwenda wanawaomba watu kwamba jamani, kama mnahitaji kujiunga sawa, na sisi tutawafutia makosa yenu. Tukishawafutia makosa yenu mnakuwa wanajeshi, na kama ukifanikiwa zaidi basi tutakupa kazi kabisa hapa hapa.
Okay.
Hiyo ndio nilisikia, yani maelekezo kutoka kwa balozi zetu baada ya kuwa na mitafiti tafiti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kuna dalili zozote za kihalifu ambazo uliwahi kuziona kutoka kwa mwanao?
hapana, hajawahi nimeishi naye sana hapa nyumba ndio hiyo hiyo. Tumeishi naye bado mdogo mpaka anakuwa anakuwa. Hajawahi kufanya kitu cha ajabu.
Okay.
Hajawahi.
Hapa ni kwake au ni kwao?
Hapa ni kwa mama yake mzazi hapa.
Okay. Okay. Sawa sawa. Baba yake, taarifa za baba yake?
Babake alikuwepo hai, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya walishindana na yule mama, wanajua wenyewe. Si unajua tena mambo ya mahusiano.
Sawa sawa.
Mimi nilipomchukua aliniambia yuko huru na tukaishi. Nimeishi naye karibu almost miaka yote mpaka nimekufa, nimeenda kumzika.
Sawa sawa. Labda tufahamishe sasa kuhusu taratibu zikoje mpaka hivi sasa na atazikwa wapi?
Sisi tumetoka hapa tumeenda kumpokea. Ninafikiri kwenye saa 10 tumefanikiwa, tumemchukua, lakini kwa sababu kidogo tumeona tumtreat, tumempitisha hospitali. Kwa hiyo yuko hospitali sasa hivi. Kuna vijana wamekwenda na ile gari ya maiti kwenda kumweka vizuri. Alafu atamleta hapa na nyinyi mtamuona kama mtakuwepo. Na sana sana tumeenda tunataka kwenda kumlaza karibu na mama yake Tukuyu.
Na mama yake amezikwa Tukuyu.
Tukuyu mama Tukuyu wanaitwa sijui Masoko.
Tukuyu sehemu gani?
Jina limenitoka, lakini Masoko nishakwenda kama mara tatu, nishamzika mama ya bibi yake, nishamzika huyo mke wangu na yeye huyu mwanangu na anamalizia na kwenda huko.
Sawa, nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Haya, asante. Naam, mtazamaji huyu ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa ni baba mlezi wa Nemes Raymond Tarimo ambaye amemlea tangu akiwa mdogo, akiwa na umri wa miaka 2, Baada ya kukutana na mama yake kuachika kwa mumewe, akaamua kumpokea. Hivyo basi amemsomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo na akawa amesomea masuala ya biashara. Sasa baada ya hapo ameeleza vitu vingi, bila shaka wewe na wewe umefahamu na umeelewa vizuri. Mimi ni Calvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Faxos Ubwa. Tuko pamoja mpaka Nemes atakaposafirishwa kuelekea huko Mbeya Tukuyu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.